Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote mtu anapokupenda huwa yuko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako, kukulinda. Ndio maana wanasema kwamba kama unampenda basi utamlinda katika shida zote zile, wewe utamlinda na utakuwa naye bega kwa bega. Haijalishi ni mwanamke umempenda mwanaume au mwanaume umempenda mwanamke, wote wanahitajika kufanya kitu ambacho ni kizuri kwa mtu ambaye unampenda. Utamlinda, utamheshimu na utamfanyia kila kitu ambacho utakuwa na uwezo nacho akiwa anakihitaji, au sio? Bwana Zari the Boss Lady yuko tayari kufanya chochote kile kwa nguli huyu wa Bongo Flava Mr Diamond. Hivyo pia yuko tayari kumzalia watoto zaidi ambao Diamond ye mwenyewe atawahitaji, au sio? Sasa tunafahamu kwamba juzi kati Diamond alikuwa kule Afrika Kusini, na story ambayo ilivuja ni kwamba waliweza kushare kitanda kimoja Zari pamoja na nguli huyu wa Bongo Flava Mr Nasib. Manoma nikaamua nikuletee mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Hivyo kabla hatujaendelea mbele, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinomanoma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na stori kali kutoka hapa Zedee Media. Bwana, baada ya Diamond kufika kule Afrika Kusini, kuna vitu vingi sana ambavyo walivifanya kwa pamoja kama familia. Tulishuhudia kwamba walienda sehemu tofauti tofauti, walishare vitu vingi yeye na nguli huyo Bongo Flava. Picha mbalimbali tuliona kunako mitandao ya kijamii. Hii yote ilionyesha kwamba Zari pamoja na Diamond wao wanaendana na wao wana mapenzi ya dhati. Kifupi ni kwamba hawawezi kuachana au kusahauliana mazima, hata kama wakigombana leo lakini kesho na kesho kutwa wako pamoja na vitu kama hizo. Hiki ndo kitu ambacho kila mmoja amekigundua katika maisha ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Wanapendana, wanaheshimiana, wanafanya kila kitu kwa pamoja. Kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya ambavyo wewe mwenyewe unaangalia na unaona kabisa hapa kuna upendo wa dhati, sio bure bure tu kama wengi wanavyofikiria, au sio? Sasa baada ya Diamond kufika kule Afrika Kusini, tulishuhudia kwamba alipokelewa kwa ukubwa sana, na alipokelewa na Zari pamoja na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Kila mmoja ambaye alishuhudia alifurahi sana kuona kwamba kwa sasa familia hii ina furaha, kwa sababu ni familia ambayo kifupi inapendwa sana, lakini pia kapo hii ya Zari pamoja na Diamond inapendwa sana na Watanzania wale wengi. Yaani ukitaja zile kapo ambazo ni pendwa sana Afrika Mashariki, basi huwezi kuacha kuitaja hii kapo ya Zari pamoja na Diamond. Kifupi ni kwamba kapo hii imeweza kutimia, lakini pia kuna sababu nyingi za wawili hawa kutokuweza kuachana, kwa sababu ukiangalia Zari na Diamond wana watoto, kwa hivyo ni ngumu sana wao wawili kuweza kuachana na vitu kama hizo, au sio? Na kila mmoja amekuwa akizungumzia hili jambo kunako mitandao ya kijamii. Sasa kuna mdau ambaye aliweza kuuliza swali katika peji ya Bisandra, ambapo Bisandra aliweza kuposti picha ya Diamond akiwa na Tiffah na kuweza kuandika Watandale wanambwembwe, au sio? Sasa kitu ambacho likiandika Bisandra, wengi walikuja kwenye comment, walitoa maoni yao. Kama mashabiki kawaida ni lazima watoe maoni yao kwa kile ambacho wanahisi ni kawaida na ni kizuri pia kwa upande wao, au sio? Sasa baada ya shabiki huyo kuweza kuuliza swali kwamba je, ni kweli kwamba Zari ana mimba nyingine ya nguli huyo Bongo Flava, shabiki huyo aliweza kumuuliza Bisandra katika uwanja wa comment section, ambapo baada ya Bisandra kuweza kuuliza swali hilo, basi alilijibu kama hivi. Alisema kwamba kama walifanikiwa kuzaa watoto wawili na mpaka sasa wako pamoja, basi huenda kitu ambacho umekisema wewe ndio jibu sahihi kwamba tayari Zari the Boss Lady ana mimba nyingine ya nguli huyo Bongo Flava Mr Nasib, au sio? Ni swali ambalo shabiki huyo aliliuliza na Bisandra aliamua kujibu kwa njia hiyo hapo kwamba kama walifanikiwa kuzaa watoto wawili hapo nyuma na mpaka sasa wako pamoja, basi swala la kupata mtoto mwingine ni swala ambalo lipo njiani na vitu kama hizo, kwa maana kwamba kitu ambacho amekizungumza shabiki huyo hapo ni kwamba amejijibu mwenyewe kwamba ni kweli Zari ana mimba nyingine Ya nguli huyu wa Bongo Flava Mr Nasibu. Sasa hatufahamu kwamba ni kweli kitu ambacho amekizungumza Bi Sandra, kwa sababu ni swala ambalo kila mmoja amekuwa akilizungumzia kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea, kwa sababu kwanza tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady aliwahi kumweka wazi mshikaji fulani hivi ambaye wengi wanamuita Kim Bae, na baada ya kumweka wazi watu wakafahamu sasa Zari na Diamond ni basi tena, lakini inaonekana kila itopo leo Zari pamoja na Diamond mapenzi yao yanakuwa mapya, japokuwa wawili wamekuwa wanaficha ficha mahusiano yao, lakini kwa mashabiki hili linaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo kati ya Zari pamoja na Diamond, au sio? Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Pia nimepitia baadhi ya maoni mengi sana baada ya Bi Sandra kuweza kujibu kitu ambacho amekijibu, na pia nimeona maoni ambayo Bi Sandra baada ya kuweza kujibu hilo, Uncle Shamte pia aliweza ku comment pale chini na kuandika unaumiza watu mioyo yao. Kwamba Zari anaumiza watu mioyo yao kwa sababu kusema kwamba ana mimba, basi hilo swala kwa watu wengine ni kama wamepigwa nyundo fulani hivi au msumari fulani hivi wamepigwa, kwa hiyo wanaumia ile kinoma noma. Kuna jamaa anaitwa Hakika Ruben anasema we Zari, kumbe kweli una mimba. Huyu ameweza kulizungumza hilo, ijapokuwa Zari the Boss Lady bado hajaweza kuthibitisha kuhusiana na swala hilo, ambalo linazidi kuendelea kwamba yeye ana mimba na vitu kama hizo. Na kuna mmoja anaitwa Zarina Nation anasema hii picha inatibu vidonda vya tumbo, yani hii picha ya mtoto wa Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady mwenyewe, nikimaanisha watoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond wakiwa pamoja, ni picha ya familia hii. Kwa hivyo huyu anasema kwamba hii picha inatibu vidonda vya tumbo. Pia kuna mdau mwingine hapa ambaye anasema Diamond inabidi uoe kwa sababu huyo ndo mtu sahihi katika maisha yako. Wengine hawa kuna vitu vingi ambavyo wanavitamani kwako, hawawezi kuwa na wewe hivi hivi tu kwa sababu wewe ni star. Basi kuna vitu vingi ambavyo watavitamani. Huyo anaitwa The Carnival Gram anasema kama mmerudiana mnatuchanganya sisi wa Mbeya, tunakaa waongo, yani tunakuwa waongo, au sio? Huyo anasema kwamba kama mmerudiana basi mseme, sio mnazaa tu ovyo na vitu kama hizo, kwa sababu pia sisi tunaonekana waongo tukisema kwamba mmerudiana na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja ameweza kufurahia kuona kwamba kama ni kweli Zari the Boss Lady amefanikiwa kuipata mimba nyingine kwa nguli huyo Bongo Flava. Hili limekuwa ni nzuri sana na ni good news kwa mashabiki walio wengi ambao wamekuwa kitamani kuona kwamba Zari pamoja na Diamond warudiana na kuwa pamoja, na pia swala la watoto litawaweka karibu na litawafanya wadumu katika maisha ya mahusiano na vitu kama hizo. Kama hawajapanga kuweza kuoana, lakini kwenye maisha mahusiano watadumu vizuri tena vizuri sana. Na kitu kama hichi ambacho kimetokea kwamba Zari the Boss Lady ana mimba, basi hata Bi Sandra mwenyewe amethibitisha na kusema kwamba ni kweli ana mimba, tena mimba ambayo sio ndogo kama jinsi ambavyo wengi wamekuwa wakifikiria. Na hii inaonyesha kabisa kwamba hii mimba itakuwa ni ya nguli huyo Bongo Flava, na ndio maana amekuwa na safari nyingi sana za kuelekea kule Afrika Kusini ambapo iko familia yake ya watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Tunasubiria kuona Zari the Boss Lady ni kitu gani ambacho atakijibu kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likiendelea kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye na Diamond kuweza kuwa na mahusiano, na pili tu ambapo Diamond anakutana na yeye basi kuna kitu ambacho kinatokea, na ndio maana mpaka sasa kumekuwa na story nyingi kwamba Zari the Boss Lady ana mimba na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani? Una nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa maoni yako, uniambie kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend kunako mitandao ya kijamii. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kama bado, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.